Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Jumapili ya Aprili 23, 2023 ilikuwa inafanyika ibada ya shukrani ya mchungaji Dr. Eliona Kimaro wa kanisa la KKKT usharika wa Kijitonyama jijini Dar es Salaam, ambapo ibada hiyo ilifanyika katika usharika wa Kondeni Matala uliopo Himo mkoani Kilimanjaro. Ibada hiyo iliongozwa na mkuu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania na mkuu wa Dayosisi ya Kaskazini Askofu Dr. Fredrick Onaeli Shoo, na haya ni mahubiri yake aliyoyatoa kanisani.
Asante sana mchungaji. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe tena. Nashukuru kwa nafasi hii, na mimi ninayo shukrani nyingi kwa Mungu na heshima. Na sasa niwatambulishe kwanza baba maskofu walioko mbele yetu katika ibada hii. Tunaye Baba Askofu Jacob Mameo kutoka Dayosisi ya Morogoro, Baba Askofu mstaafu Dr. Akio kutoka Dayosisi ya Meru, Baba Askofu mstaafu Dr. Mdegela kutoka Dayosisi ya Iringa, na huyu kipekee anamwakilisha Baba Askofu Gavile ambaye amepata wajibu mwingine lakini alikuwa aje. Niwatambulishe pia wachungaji wote mliopo katika ibada hii, naomba msimame. Asanteni sana. Ni pamoja na wenzi wenu, wenzi wa wachungaji mahali popote mlipo. Asante sana. Hapo kipekee kuna mwenzi wangu na mwenzi wa Baba Askofu Akio, na nyamu mlivyopendeza, simameni ili waweze kuonekana. Hao hapo. Tunao mapadre, na hili ni jambo ambalo limenifurahisha sana moyoni mwangu, ambao wamefika kumsindikiza mchungaji Dr. Kimaro. Mapadre wa Katoliki kutoka Same, Dodoma na Mwanza. Naomba msimame. Asanteni sana. Tunawashukuru mno mno. Asanteni sana. Naamini mchungaji Yona Mwambeta ulisimama. Asante sana. Sasa nirudi upande wa viongozi wetu. Ninayo furaha pia kwamba leo hii tunaye katika ibada hii waziri Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba, waziri wa fedha, naibu waziri wa afya Dr. Mollel. Tunao waheshimiwa wabunge wa bunge letu la Jamhuri ya Muungano Tanzania kwa umoja wao wako zaidi ya 10. Naomba msimame. Nafurahi kuwaona, asante sana. Kiongozwa na mbunge mwenyeji hapa Dr. Kimei. Nashukuru sana. Asanteni sana. Mheshimiwa Nehemia Mchechu yupo? Asante sana, karibu mno. Tunaye Mchechu ndiye, Mheshimiwa Mchechu ndiye mkurugenzi wa National Housing Corporation kama sikosei, si ndio? Ni msajili wa hazina. Watu wanakukumbuka, watu wanasema matendo yao yataambatana nao. Kwa hiyo watu wanaelewa mchango wako mkubwa ulipokuwa katika National Housing, na sasa ndiye msajili wa nini? Wa hazina. Asante sana Mchechu, nashukuru sana kwamba uko pamoja Tikiwa hapa listi iliyopewa, naona hajafika bado. Nafikiri wale wengine hapa sasa ni mwachie. Lakini kwa nini nisiwatambulishe? Kwaya kuu Kijitonyama, hebu simameni. Kwaya ya Uinjilisti kutoka Arusha. Kama wapo sasa mimi nisome tu nichukue huo wajibu. Kwaya ya wanaume ya hapa waliitwa wakaishia hapo mlangoni wakarudi, lakini wapo. Kwaya ya tarumbeta najua mpo, na kwaya nyingine zote najua mpo. Asanteni kwa kufika. Katika listi tunaye Mheshimiwa Gideon Madanka, Wizara ya Mambo ya Ndani, Dodoma. Yuko pale. Tunashukuru sana. Asante. Tunaye ngoja wale ambao walikuwa hawajatikiwa hapa tucheki tu kama wapo. Mheshimiwa Angellah Kairuki, Waziri wa TAMISEMI, huenda yuko njiani. Mheshimiwa Naibu Waziri Ridhiwani Kikwete. Wabunge nimeshawaona. Kuna mmoja nilikuwa nimefikiri hajafika. Halima Mdee, najua namshukuru. Hebu naomba usimame. Na Esther Bulaya. Na Esther Bulaya. Nashukuru mko hapa. Kuna wakuu wa mikoa, kuna waziri wa habari Mheshimiwa Nape Nnauye hajafika, labda yuko njiani. Wakuu wa mkoa, mkuu wa mkoa wetu wa Kilimanjaro Mheshimiwa Nurdin Babu. Kanali Maiga anamwakilisha. Asante sana Kanali. Mkuu wa mkoa wa Dodoma Rosemary Senyamule naona bado hajafika. Hawa ndio listi ambayo nilipewa hapa. Mheshimiwa Godbless Lema niliambiwa yuko njiani bado. Naam? Amenyanyuka? Anakuja, nafasi yake naambiwa yuko pale bado baba. Yule sio Godbless Lema baba. Yule kijana pale anaitwa nafikiri ni James Mbowe. Asante sana. Haya baba. Nimeona Mheshimiwa Dr. Hans Macha kutoka Dar es Salaam ameandikwa hapa kwenye listi. Nimemwona ameingia. Haya. Wageni kutoka nje ya hapa Kondeni, ninatambua mko wengi mno mno ambao mmefika katika diocese yetu na usharika huu kumsindikiza mchungaji wetu Dr. Kimaro. Hebu naomba ukiondoa wale ambao nimewatambulisha, wale wengine wote najua Dar es Salaam, Kijitonyama, wapi mko hapa dunia nzima. Hebu simameni. Asanteni sana. Asanteni sana. Naona kina Mbasha, naona kina ndugu yangu pale Shayo Leonard, namuona ndugu Rio. Wale wengine pale namuona sijui ni Hillary au nani. Haya, wote mliopo nawatambua. Mungu awabariki sana. Asanteni sana. Tuendelee na ibada. Nishangilieni na mimi. Familia sasa Eliona, mchungaji Dr. Eliona Kimaro, bila shaka uko nyumbani, lakini tunakutambulisha hapa nyumbani na familia yako. Hebu msimame. Asanteni sana. Mungu awabariki. Asanteni. Tunalihimidi na kulitukuza jina lako wewe Mungu wetu uliye mwenyezi, muumba wetu.
Tunakushukuru Mwokozi wetu Yesu Kristo kwa kuwa wewe ndiye mchungaji mwema unayelichunga kundi lako, unayeliongoza kundi lako katika malisho ya majani mabichi, unayetulinda, unayetupenda. Tunakushukuru kwa ajili ya huruma zako na rehema zako katika maisha yetu. Tunaomba kwa neno lako hili, ujumbe wa neno lako ukatubariki na ukambariki kila mmoja wa watoto wako walioingia katika nyumba hii ya ibada. Tunasema jina lako Yesu litukuzwe kwetu. Amen. Neno la Mungu kwa mujibu wa kalenda ya neno letu kwa mujibu wa kalenda ya kanisa letu la Kiinjili la Kilutheri Tanzania ni kutoka kitabu cha Nabii Ezekieli sura ile ya 10, sura ya 34 mstari wa 10 hadi ule wa 14. Ezekieli 34 10 hadi 14, nami nasoma katika jina la Bwana. Bwana Mungu asema hivi: tazama, mimi ni juu ya wachungaji, nami nitawataka kondoo zangu mikononi mwao, nami nitawaachisha hiyo kazi ya kuwalisha kondoo. Nao wachungaji hawatajilisha wenyewe tena, nami nitawaokoa kondoo zangu vinywani mwao, wasiwe tena chakula chao. Maana Bwana Mungu asema hivi: tazama, mimi mwenyewe, naam mimi nitawatafuta kondoo zangu na kuwaulizia, kama vile mchungaji atafutavyo kondoo zake siku ile anapokuwa kati ya kondoo zake waliotawanyika. Ndivyo nitakavyowatafuta kondoo zangu, nami nitawaokoa katika mahali pote walipotawanyika katika siku ya mawingu na giza. Nami nitawatoa katika watu wa mataifa na kuwakusanya katika nchi zote, nami nitawarudisha katika nchi yao wenyewe. Nami nitawalisha juu ya milima ya Israeli, kando ya mifereji ya maji, na katika mahali pote na nchi pa nchi panapokaliwa na watu. Nami nitawalisha malisho mema pa juu ya milima ya mahali palipoinuka pa Israeli litakuwa zizi lao. Huko watalala katika zizi jema, nao watakula malisho mema juu ya milima ya Israeli. Na tukae. Ndugu zangu wapendwa, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Leo ni siku ya Bwana ya pili baada ya Pasaka, na siku hii huitwa Misericordias Domini kwa lugha ya Kilatini. Misericordias Domini maana yake ni huruma za Bwana. Huruma za Bwana. Tunataka kukumbushana na kuadhimisha katika Jumapili hii jinsi tulivyo, kama kila mmoja kwa alikotokea, ni huruma za Bwana. Hatuko hapa kwa bahati mbaya, wala hatuko kama tulivyo kwa bahati mbaya. Ni huruma za Bwana. Wengi wenu, baadhi yenu mmesafiri kutoka mbali, maeneo ya nchi yetu, ili mpate kuabudu pamoja nasi na kumshukuru Mungu kwa huruma zake kwetu. Tumefika hapa kuungana na mchungaji wetu Dr. Eliona Kimaro na ninyi ndugu zetu wa usharika huu wa Kondeni Matala kumtukuza Mungu na kumshukuru kwa huruma zake nyingi kwetu. Wapendwa, tusipoziona huruma za Bwana katika maisha Yetu hatuwezi kumtukuza. Katika ibada hii kila mmoja wetu akamshukuru na kumtukuza Mungu kwa ajili ya huruma na neema yake, kwa sababu ni kwa huruma yake tu kwamba sisi tupo kama tulivyo. Ni huruma yake Mungu kwako Mchungaji Dr. Eliona Kimaro. Ni huruma yake Mungu kwa ninyi Wanakondeni Matala na kwetu sisi sote, kwa kuwa Mungu tuliye naye ni Mungu mwenye huruma, Mungu mwenye rehema na neema na upendo, na huruma zake ni siku zote kwa wale wote wanaomcha yeye. Mungu wetu ni Mungu mwenye huruma. Baada ya kusema juu ya jina la siku hii na huruma za Mungu ambazo tunaziadhimisha hata leo katika ibada hii, tunarudi katika somo la wiki, somo la juma linalosema Yesu Kristo ni mchungaji mwema. Yesu Kristo ni mchungaji mwema. Ndugu zangu wapendwa, kama tulivyosikia katika somo lile la pili au tunavyosoma katika somo la pili, Yesu mwenyewe anasema mimi ndiye mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo wake. Na mimi ndiye mchungaji ambaye kondoo wangu wanaijua sauti yangu, nao wananifuata, na mimi ninawapa uzima wa milele. Lakini somo tulilosoma la nabii Ezekieli linataka kutupeleka kuona chanzo, kiini cha sisi kutamka leo kwamba Yesu ni mchungaji mwema. Kumbe ni ahadi ya Mungu, ahadi ya Mungu kwa taifa lake. Wakati ule taifa lake limechukuliwa kwenda utumwani Babeli, taifa zima na viongozi wake, wafalme, makuhani, Walawi, wote walichukuliwa wakahamishiwa kule utumwani Babeli. Ilikuwa ni maombolezo kweli kweli kwa taifa zima, taifa la Mungu lile. Na kama mtakumbuka ile Zaburi, kando ya vijito, kando ya mito ya Babeli tulikaa, na tukaambiwa tuimbe wimbo wa Bwana, tukasema hatuwezi kuimba wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni. Ni wakati huo taifa likiwa utumwani, likiwa katika mateka, ndipo Mungu akamuinua nabii wake Ezekieli ili Ezekieli awaambie yale Mungu aliyotaka wasikie kama taifa lake. Walikuwa wanalalamika, wanajiuliza, wanalia, wanaomboleza, kwa nini Mungu ametuacha? Imekuwaje Mungu amelisahau taifa lake? Amewasahau watu wake? Kwa nini tuchukuliwe utumwani na kuteseka na kuaibika kiasi hiki? Mungu akamuinua huyu Ezekieli ili awaambie ni kwa nini. Ni kwa nini? Moja ya sababu kubwa ambazo, na ndio ujumbe wa Ezekieli, ukisoma kitabu kizima, kitabu kina mambo mengi sana, lakini ni kiini chake, tunasema maudhui yake ndio hiyo, utumwani Babeli, na ni kwa nini wameenda utumwani, Mungu amekasirishwa na kitu gani, na Mungu amedhamiria kufanya kitu gani. Moja ya sababu kubwa kwa nini Mungu aliwaacha ni kwamba taifa zima, taifa Liliamua kumsahau Mungu. Taifa liliacha kumcha Mungu, likasahau wema na ukuu wa Mungu, likasahau upendo wa Mungu na yale yote ambayo Mungu amewatendea. Ndipo wakaingia katika kuabudu miungu mingine, wakaingia katika ushirikina, wakaingia katika kukataa maagizo na maelekezo ya Mungu, wakafanya kwa kadri walivyopenda watu wao wenyewe. Watu wakatenda dhambi, wakayaacha maagizo ya Mungu. Hiyo ilikuwa ni uasi wa taifa zima, ndio ulipelekea wakachukuliwa kwenda utumwani. Sababu ya pili, na hapa ndipo somo letu linajikita, na nawaombeni wachungaji, makuhani wa Mungu mlioko hapa, msikilize vizuri. Viongozi mlioko hapa, msikilize vizuri. Sababu ya pili, kwa nini taifa lile liingie katika adha kubwa, ni kwamba viongozi wa taifa lile hawakusimama ilivyowapasa kwenye nafasi zao. Ukisoma huko mwanzo, anawaambia, anawaeleza sio tu makuhani, wachungaji. Anatumia neno la wachungaji, na neno hili ni comprehensive. Anatumia akimaanisha wale makuhani, akimaanisha Walawi waliopewa kazi ya kulinda kondoo wa Mungu, roho za watu wa Mungu, watu wamjue Mungu, waiendee njia ya Mungu, wapate kubarikiwa. Lakini anazungumza pia na wafalme, wafalme wa taifa lile waliopewa dhamana ya kuongoza taifa lile. Kwa msemo wa kwetu hapa tungesema anazungumza na watumishi wa kiroho na au viongozi wa kiroho na viongozi wa kisiasa ama viongozi wa kiserikali, wowote wenye mamlaka, watawala na viongozi wa kiroho. Mungu anawashutumu kwa mambo mawili. Jambo la kwanza ni kwa sababu ya kutokuwajali watu waliopewa ili wawaongoze, wawatumikie. Hawakuwajali. Ndio Mungu anasema kondoo wangu wametawanyika, kondoo wangu wanateseka kwa sababu mmewaacha, hamuwajali tena. Lakini wao kama viongozi wakawa wamekosa uaminifu. Vyombo vya utawala vikakosa uaminifu, makuhani wakakosa uaminifu. Hawakusimama katika nafasi zao. Sababu ya pili, Mungu alikasirika kwa sababu wale waliokuwa na nguvu, waliokuwa na vyeo, waliokuwa na nafasi na mamlaka waliwaonea wale wanyonge. Walitumia nafasi zao hizo badala ya kuwahudumia wale watu, wakaamua kuwaonea. Na ndio linatumika neno, mnawala kondoo zangu, mnawajeruhi kondoo zangu. Tumaini au imani mliopewa, dhamana mliopewa, hamkuitumia ipasavyo. Na ndio maana kondoo wale, taifa lile likaingia katika kukosa matumaini. Watu wakawa kama wamesambaratika, wamesambaratika. Ezekieli akataka kuwaonyesha wako kule kule utumwani, au kuwaonyesha kwamba haya yametokea kwa sababu si viongozi wa kiroho wala si viongozi wa kiutawala wamesimama katika nafasi yenu kama ilivyowapasa. Na wengi hawakutaka kusikia haya, lakini Mungu alimtuma Ezekieli, waambie ndio sababu haya yametokea. Na anawaambia ili wapate kutubu. Ili wapate kutubu, wajue ni wapi tumemkosea Mungu. Makuhani waliohitajika kuwahubiria watu, kuwaongoza katika njia ya Mungu, wao badala ya hivyo wakaamua kujitafutia faida za binafsi. Neno linalotumika hapa, kujinenepesha wao kwa gharama ya wale waliopewa kuwaongoza. Badala ya faraja, viongozi wa kiroho wakawatumia kondoo kama mtaji. Kwa siku hizi tungeweza kusema wachungaji waliosahau nafasi zao wamefanya injili ya Kristo kuwa kama biashara. Kama biashara. Kwa kutumia maneno mengi tu ambayo hayawajengi watu kiroho, badala ya kuwajengea watu imani na tumaini la kweli, watembee katika njia inayowafaa, wanawababaisha watu kwa maneno ya kitapeli. Lengo ni fedha, utajiri. Na ndipo utakapokuta kwamba imefika mahali kwamba viongozi wa kiroho badala ya kuwaelekeza watu kwa Yesu, wanataka watu wawaelekee wao. Badala ya watu kumsifu Yesu kwa matendo yao, kwa ibada zao, watu wawashangilie wao. Ni hali mbaya. Lakini kwa viongozi wa kisiasa, watawala vile vile, tunasikia jinsi watu wanavyotumia nafasi zao vibaya kwa ajili ya kujitajirisha binafsi. Tumesikia juu ya ubadhirifu mkubwa sana ambao unafanywa na baadhi ya wale waliopewa dhamana kukwapua, tena nasema kwa kiwango kikubwa, fedha ambazo ni za umma, fedha za miradi ambazo zimetakiwa kimsingi ziende ziweze kuwasaidia Watanzania walio maskini, walio wengi. Wanakwapua, wanaweka kwenye mifuko yao. Mimi nilikuwa naongea na wachache nikamwambia huko ni kujilisha upepo kwa kweli. Kujilisha upepo. Kwa sababu ukisikia kiwango cha fedha au mafedha ambazo mtu mmoja au wawili wanaamua kuzikwapua, unajiuliza hivi wanazihitaji zote? Hivi walishakaa chini wakajiuliza, do I need all this? Lakini ndivyo ilivyokuwa kule. Wale waliopewa dhamana ya kuwaongoza watu, kuwatunza watu. Na hapa ningeweka pia walezi kwa sasa hivi katika jamii yetu, ambao wazazi, walezi, walimu, wengine wote ambao tumepewa dhamana ya kuwalelea watoto wetu wakuwe katika adabu njema, maadili mema, wakuwe wakimjua Mungu. Tumeacha kuwajali, tumeacha kutenda wajibu wetu, na hivyo vilio ni vingi kuhusu kuporomoka kwa maadili na kadhalika. Tunasema kwa taifa letu la Tanzania umefika wakati ambapo viongozi wa kiroho wanahitaji kusimama kwa viongozi wa kiroho kweli. Wahudumie watu. Maadili ya watu yabadilike kuanzia moyoni, kuanzia rohoni. Watoto wakuzwe katika kumjua Mungu na kuwa na hofu ya Mungu. Vilio ni vingi. Wazazi wanalalamika watoto wa siku hizi. Mtu mmoja akaniambia, lakini watoto wa siku hizi kwani wanalelewa na akina nani? Si Wazazi wa siku hizi, maana yake wazazi ambao hawajasimama katika hawana muda na watoto wao, wala hawaoni sababu yoyote ya kuwalelea watoto wao katika kuwa na hofu ya Mungu, katika maadili mema. Turudi. Viongozi wa kiroho, viongozi wa kisiasa na wengine tuliopewa dhamana, hebu tujue kwamba jambo la kutokuwajali na kujali maslahi mapana ya wale tuliokabidhiwa kuwaongoza ni jambo la muhimu, ni jambo ambalo linamchukiza Mungu, jambo ambalo linampa Mungu hasira. Na tunajua kwamba matokeo yake yanaweza yakawa taifa zima likachukuliwa utumwani. Na siku hizi si lazima kuchukuliwa katika utumwa wa kuhamishwa au wa watu fulani kuja kututawala. Tutatawaliwa kifikra, tutatawaliwa kiuchumi, tutatawaliwa hata katika kuamua mambo yetu wenyewe, kama hatutasimama katika nafasi zetu. Viongozi wa kiroho, viongozi wa kisiasa, Mungu atusaidie. Wazazi tusimame katika nafasi zetu. Ezekieli akamaliza kuwaambia hayo, na ndipo tunapokuta kweli kama hii hukumu ya Mungu, hasira ya Mungu, anasema mimi nitadai mikononi mwenu kondoo wangu. Niliwakabidhi, niliwapa dhamana, lakini hamkuwatunza, hamkuwalelea, nitadai. Kwa hiyo huduma ya kutunza watu wa Mungu, kondoo wa Mungu, sio jambo la lele mama. Kila mmoja ajue amepewa nafasi na wajibu na atawajibika mbele za Mungu. Ndipo inapofika mahali Mungu anasema nitadai kwenu, lakini nitawaachisha hiyo kazi ya kuwalisha kondoo. Neno la kutisha sana. Nitawaachisha hiyo kazi. Nitawaachisha hiyo kazi. Na hivyo tukumbuke ya kwamba wajibu tuliopewa una muda wa kuutenda, na tusipotenda kwa wakati tuliopewa, kuna wakati Mungu atasema kaa pembeni, kaa pembeni, nitawainua watu wengine watafanya kazi yao niliyokusudia kwa taifa langu, niliyokusudia kwa watu wa Tanzania. Na hapa ndipo anasema mimi nikishawaachisha hiyo kazi, hamtajilisha tena. Maana yake hawatajilisha wenyewe tena, hamtajinenepesha tena na kujinufaisha tena kwa ajili yenu binafsi. Na kondoo wangu, taifa langu, nitaliokoa vinywani mwao, wasiwe tena chakula chao. Mungu ana namna ya kuingilia pale ambapo yametokea mambo kama hayo, kulikomboa taifa lake, kuwakomboa watu wake. Na Mungu ameahidi sasa kwamba yeye mwenyewe atasimama kulilisha kundi lake. Na ndipo ukiendelea mistari inafuata, ahadi inayowekwa hapo ni ahadi kwa wana wa Israeli kwamba saa ya Mungu ikifika atawaondoa kwenye utumwa wa Babeli, lakini baadaye atamuinua Yesu Kristo ambaye ni Masihi, ambaye ndiye atakaye Lichunga kundi lake kama mchungaji mwema. Na ndivyo alivyofanya Yesu Kristo kutoa uhai wake kwa ajili ya kutukomboa sisi. Yesu Kristo ni mchungaji mwema. Sasa linalotupaswa kufanya ni nini? Ni kukaa ndani ya huyu Yesu Kristo, kujiweka chini ya mamlaka yake na uongozi wake. Anasema kondoo zangu wanajua, wanaifahamu vizuri sauti yangu, na wao wakisikia huwa wananifuata. Hebu tumfuate Yesu, tukae ndani ya Yesu kama watu wake tuliokombolewa na yeye kweli kweli. Na katika kumfuata anasema, mimi nitawaongoza katika njia ya haki, mimi nitawaongoza katika njia ya uzima wa milele. Huyo ndiye Yesu tuliye naye. Bwana asifiwe. Huyo ndiye Yesu tuliye naye. Na katika Yohana sura ya 15 anasema, kaeni ndani yangu, kaeni ndani yangu na mimi nikae ndani yenu, kwa kuwa mimi ni mchungaji mwema. Nifuateni, niaminini, mnitegemee, na sio kwa unafiki unafiki, kweli kweli. Kwa maana mkikaa ndani yangu mnafanana na tawi la mzabibu ambalo kwa kukaa ndani ya shina kwenye mzabibu, tawi hilo huzaa sana, huzaa sana. Na hapa tunaona watumishi wa Mungu wale ambao wanakaa kweli ndani ya Kristo, tunaona matunda yao katika maisha, matunda yao katika huduma zao. Mchungaji Kimaro ni mmoja wapo, la sivyo watu wasingekuja hivi. Ezekieli, ukisoma zaidi habari ya historia inaeleza kwamba kwa kuwa alikuwa anazungumza, anawaambia makuhani wale na manabii wengine, alikuwa anawaambia lile lililo la kweli kwamba mmepotoka, mmeacha kufanya kazi ya Mungu, mnaanza kujinufaisha tu wenyewe. Hata japokuwa alikuwa kule utumwani, hawakumpenda Ezekieli. Alipowaambia wale wafalme kwamba Mungu amesema hivi kwamba hapa mmemkosea, hamkutunza mambo ya taifa langu kwa manufaa ya taifa langu, hawakumpenda. Baadaye walisema walimuua, akampasua, akatoa ubongo wake, wakaenda kuuweka mahali. Kwa hiyo saa nyingine tujue pia kwamba wale ambao watumishi wa Mungu ambao wanasimama katika kusema ukweli na kuhubiri juu ya ukweli wa neno la Mungu na kile ambacho watumishi wenzao wanapaswa kufanya, watawala wanapaswa kufanya, saa nyingine huwa sio njia rahisi sana. Lakini watumishi wale, njia huwa sio rahisi sana, lakini watumishi wale wanaokuwa waaminifu na kusimama katika wajibu wao na kuwa tayari hata kama ni gharama ya kulipia, hao ndio tunaoona, hao ndio Mungu anawainua kwa njia nyingine, na wanakuwa baraka kwa taifa la Mungu. Mchungaji Kimaro, tunakushukuru kwa utumishi wako na kwa hawa wote tuliofika kusindikiza, ukatiwe moyo. Lakini kama ni jambo la kupita kwenye moto, hata viongozi wa kisiasa mkiamua kusimamia haki na kujali maisha ya Watanzania, kina Mchechu ndugu yangu, mkiamua kusimamia hilo kweli, mjali manufaa ya Watanzania, sio kwamba mtakubalika sana, mtakutana na vikwazo mpaka mtashangaa. Lakini kwa kuwa tunaye Yesu aliye mchungaji mwema, na huyu ndio tunasema ndiye anayetuchunga sisi, mimi nawaambia songeni mbele, kwa kuwa Yesu atawalinda na mtakuwa baraka. Roho za watu zitapona, Basi na kwetu sisi sote wa Kristo tujue tu ndani ya Kristo, yeye akiwa mchungaji wetu, hakika hakika japo tutapita katika mambo magumu, yeye mchungaji wetu hatuachi, yeye hatuachi. Na ahadi yake ya mwisho mimi naiamini sana na kuitegemea sana. Alipokuwa anawaambia wanafunzi wake na anapotuambia wafuasi wake, nendeni shuhudieni jina langu kuanzia Yerusalemu, nendeni mpaka mwisho wa dunia, mahali popote, wakati wowote, na tazama mimi niko pamoja nanyi siku zote. Mpaka lini? Mpaka ukamilifu wa dahari. Yesu yuko na kundi lake, Yesu yuko na kondoo wake. Wachungaji wa mshahara wanaweza wakawakimbia, wakawaacha, wakawapenda tu wakati afya ni nzuri, wakati biashara inakwenda vizuri, lakini biashara ikiharibika hakujui tena, wala hana habari na wewe. Hata wachungaji saa nyingine tunakuta ndio tunakwenda tu kwa wale ambao kidogo hao ndio tunafanya sala ndefu kweli kuwaombea baraka wale nani. Tuwe waangalifu, sawa eh? Nafikiri na wapendwa wanakwaya, endeleeni kumhubiri huyo Yesu kwamba ndiye mchungaji wenu, ndiye mchungaji mwema. Hakuna mchungaji mwingine, hakuna mchungaji mwingine. Tukimfuata yeye atatubariki. Tutazaa sana, yaani utajikuta unastawi, unastawi, familia yako inastawi, watoto, kwa kuwa watoto watalelewa katika kicho cha Bwana, katika kazi zako utakazofanya, kwa kuwa unaye Yesu anakuongoza, utafanikiwa tu, hakuna namna. Ni jambo la shukrani sana kwamba kila mmoja wetu bado hivi, angalia katika maisha yako, wangapi wewe Mungu amekubariki. Sababu tumesema ni huruma tangu mwanzo. Yote si kwa nguvu zako tu na jitihada zako, lakini kwa huruma ya Mungu, kwa neema ya Mungu. Sasa jiulize, ni wangapi wanasema Mungu ashukuriwe kwa ajili ya Askofu Shoo? Ninafikiri wa kwanza ambao wanapaswa kuwa wanamshukuru Mungu. Labda wakati mwingine tunaona maybe sio, lakini wa kwanza mimi nafikiri mke wangu angekuwa vizuri. Wa pili nikisema watoto wangu, maana yake nataka kukaza pale nyumbani, pale nyumbani shukrani zianze pale. Mwigulu, yule binti yetu yule anasema asante Mungu kwa kunipa Mwigulu kama mume wangu, asante Mungu kwa kutupa watoto hawa. Ikianzia hapo Bwana, mimi najua utabarikiwa tu katika mambo yako na wewe utakuwa baraka kwa wengine. Sasa wapendwa, nimesema kwamba ni siku ya kumshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mengi ambayo ametutendea, na hatumshukuru Mungu. Mimi nakataa theolojia ya kusema unamshukuru Mungu, yeye Mungu yeye eti azidi kukuhurumia afanye nini. No, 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 no. Tunafanya hivyo kwa sababu Mungu tayari amekwisha kutuhurumia. Mungu tayari amekwisha kutupenda, na kwamba Mungu ataendelea kututunza. Ule wimbo wa 300, mimi ni mwana-kondoo kikundini mwa Yesu, ninafurahishwa sana na mchungaji wangu mwema, anipenda kabisa, anilisha vizuri. Yeye akinilisha ninatunzwa vizuri, sina njaa wala kiu, sina shida wala hofu, ninaona raha tu. Na furaha wapi? Moyoni. Heri yangu ni kubwa, nipendwaye na Yesu. Siku zangu zikiisha, anipeleka mbinguni, anikumbatiapo Yesu mchungaji mwema.
Amen.